Amesimama mbele ya malaika ya Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na kukemea ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wapige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika vazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akashuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kuna ushika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya wasimamao karibu. Sikiliza sasa, ewe Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi, maana litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua. Katika jiwe moja yako macho saba. Tazama, nitachora mashoro yake, akasema Bwana wa majeshi. Nami nitauondoa uovu wa nchi ile katika siku moja. 10 na ya mwisho, katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, ninyi mtamwalika kila mtu jirani yake nchini ya mzabibu na nchi ya mtini. Hii ndilo neno. Msomaji ni Mbogo. Neno linaendelea.
Somo la pili talipata kutoka kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Natarajia tumepata. Colossians chapter 3 verse 1 to 12. Inasema hivi: basi mkiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mliokufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mliotembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye Aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Huo ndio mwisho wa somo letu. Aliyesoma ni Ken Kiogora.